Lakini fanya tu mistake.
Sawa, tulia sasa nieleze.
Sawa.
Kataliwa hadi kwenye koo atachuzaje?
Sioni hata tukirudiana.
Usilie, unajua kulia si solution hapa. Sawa? I know in a heart. Sawa? It hurts. Sawa?
Sasa hata utaambiaje mtoto hanaga baba?
Unajua the thing is hatujajua we solve it, hatajua ukweli.
Si mimi unaongelelea wewe umboi.
Ama nisichague.
I hope si mimi unaongelelea malaya hii.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Na malaya
I hope si mimi unaongelelea wewe.
Mani tulie.
I hope si mimi unaongelelea.
Mani tulie, umenipatia muda nichague ama sasa ama nisichague.
Tafadhali. Si umempatia the time aongee. Eh? Angalia, angalia the time aongee. Eh?
Chagua.
Eh?
Sasa sasa acha nichague.
Angalia, angalia. Eh?
Si unachagua? Chagua.
Lakini na wewe unakujaje hivi lakini?
na umake sure pesa zangu zote utanirudishia wewe mwanaume wewe. Wewe. Hey.
Acha nichemshe maji kwa gas. Acha nichemshe maji kwa gas.
Chemsha nikumalize nayo.
Okay, tutaona mwenye atakufa naye.
Chemsha nikumalize nayo.
Imagine nakuua, you die.
We will see.
Yes.
Hapo kwa kukufa tutaona.
Alafu sasa nishike kisu.
Hiyo kisu rudisha hiyo kisu.
Kisu na rudisha, rudisha tafadhali.
Hakuna kisu narudisha.
Tafadhali rudisha kisu.
Nasema weka huku uchague, chagulia huko.
Tulia.
Chagulia, kaa huku uchague. Sasa unataka kuchagua?
Eke kisu basi chague.
Umesema unataka kuchagua. Kaa huku uchague.
Sasa eke kisu.
Abdul, kaa huku uchague.
Eke kisu.
Umenikasirisha. Unanijua, usinikaribie, usinikaribie.
Eke kisu.
Sawa, weka kisu kando.
Unataka kuniua?
Maria, Maria.
Sieki kisu. Msijaribu kunipea orders kwa nyumba yangu.
Hata akikuua itakuwa bora sana tubaki hivyo equal.
Asante. Thank you, baby girl. Chagua. Na uharakishe. One.
Mwanaume mgani asiyejua kujieleza?
So, iko hivi. Iko hivi basi, iko hivi. Wacha basi tutoke hapa. We do this at the time.
Hapana.
Kasa na violence.
Abdul lazima achague. Isizo uchague mtu ile kitu nje. Uchague mtu ile kitu nje.
Kitu na utamu imejaa hapa hadi kwenye koo.
Na hiyo utamu, imagine hakuna mwenye anaitaka.
So iko hivi.
We will see about that.
Abdul chagua. Abdul chagua.
Tulia, eke kisu.
Wewe bana, kama unachagua chagua.
Acha chague, acha
Harakisha, harakisha, chagua.
Tulia, tulia, tulia nichague.
Unachagua nani?
Harakisha. Harakisha. 1 2.
Chagua bro.
Mimi Maria.
Eh?
Thank you, thank you baby.
Unamchagua.
I love you, nipe hug.
Andi bro, unamchagua juu ya kisu ama?
I love you. I love you baby. Amenichagua. Sasa nyinyi wengine tokeni ama ni wadunge dunge sasa mkufe maumbo.
Sasa
Sawa,
Toka.
nimekuchagua.
acha tutoke.
Toka.
Acha tutoke.
Toka. Pumbavu wewe mwanamke mjinga wewe malaya. Ndio kakufia huko Dubai. Mjinga wewe malaya. Ndio kakufia huko Dubai.
Okay, acha tutoke.
Wewe wewe toka umbwa wewe.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So kuna wenye walikuwa wakiulizia like jana kulienda aje? I think umeona vile nimeweka hapo nyuma. You've seen what happened. So leo nimeamua kuja kutafuta Bella place anakaa. Na Bella aliniambia kuwa ana feel poor, ana feel ako depressed. So I decided like it's better nikuje nimwangalie vile anaendelea cause the thing it happened jana haikuwa happen vizuri. And there's a thing nimesikia mkiniambia hapo kwa comment section like this huyu dem amefanya loyalty test na dem like anajulikana, na wengine wakasema anaitwa Grace si Maria. So I'll go there and confirm cause bwanake ameweza kuniita, sijui nitamuita bwanake ama nitamuita vipi, but Abdullah ameweza kuniita akaniambia niweza kuenda huko so that nisikie chenye wanasema. So hapa nimepatana na Bella. I wanted to feel like Bella anaendeleaje na atoe like yeah ana feel kutoka ndani yake tutafanyaje. Bella, mambo? Uko aje?
Poa. Siwezi sema niko poa kabisa. Niko tu hivi hivi. Nasikia tu hivi hivi.
Hivi sasa hivi hivi aje sasa?
Hivi tu like sijifeel kufanya anything. I just feel yani niko hurt. Juu sijui ni huyo ni Grace, sijui nimuite ni Grace ama ni Maria ama whatever. Amekuja anataka kuniharibia boma yangu, you see? Inauma, inauma sana. After investing in a man for 3 years. Unajua 3 years si kidogo, alafu ni mtu tuko na mtoto na yeye. I just feel like siko tu vile nafaa kuwa. Niko tu.
But wewe ulikuwa unampenda kumpenda nani?
Sana, sana, sana.
So wewe mkiwa in those 3 years before uende to Saudi Arabia, ulikuwa umeona like huyu mwanaume anaweza kuwa na kucheat kimpango ama ukapatanga messages zingine hapo hapo hivyo ndani juu nasikia udem ni kama ashaifanyishwa loyalty test na maybe this can be the reason as to why ni kama amezoea maybe kuenda kuharibia ndoa za watu because kama ume struggle for that long then inafikia mahali kama hapo, so no, it's not a good thing.
Huyo dem tu anakaa kuharibianga watu ndo. Unajua like nimemwona kwa sijui that loyalty test, sijui inaitwa something. I can't remember but inaitwa something TV, I can't remember the name. Sasa sijui hata ni maklamedia anataka kuniletea, ni makaswende, ni ukimwi anataka kuleta kwa familia yangu. Amenibo tu sana.
So the thing is, hata nimesikia the fans wakisema kwamba like huyu dem ashaifanyiwa loyalty test kwa truektv. So I've tried nikaangalia that clip nikaona yenyewe, but the guys, the dem like that time hakuonekana like was cheating ama kitu kingine, but sasa hapa it was like sijui nitasema vipi, tuenda kufika kwa nyumba tunapata ako na mwanaume wa huyu dem kwa nyumba. As you can know the feeling unaweza kuwa una feel. You know the feeling unaweza kuwa una feel. That's what yenye Bella anapitia hapa. So I tried like some of you the fans mnaweza toa the ideas zinasaidia Bella hapa afanye nini. Na Bella anasema alikuwa ni Saudia but hakumaliza contract yake, akaweza kutoka huko akarudi Kenya. So that's the time amenitafuta akaamua tufanye this loyalty test, jaribu kuona kaa boy wake ana cheat ama ako vipi. So Bella, umeweza kuambia like wazazi what happened ama kitu kingine ama kitu kingine ama bado hujaambia?
Wazazi wangu actually wanajua. Niliwaambia everything nini imefanyika. Juu Abdul alikuwa ameshakuja home. We were actually planning to get married in the next 2 years. Tukishamaliza mipango yetu. Sasa I don't see hata mahali tunapelekana saa hii. Juu wazazi wangu wamekuwa wakimpigia about hiyo kitu, wameona ni kitu ina trend kila mahali. So this Gracie ama Maria, I don't know where she came from. Ndo sijui, simuelewi, sijui anataka nini kwa familia yangu actually.
Kitu ni tricky, kitu ni tricky sana because umesema haukuwahi ona dalili yote kwamba Abdullah anakucheat.
Sijai. At all, at all.
Until this time tumeenda tukampata hivyo kwa nyumba.
Yeah.
Wow, guys, this thing is so tricky. Hebu nipatie your comments hapo chini so that I can know on what to do next. Cause mimi nimeshindwa kabisa, nimeshindwa. Nimeshindwa on what to do. Because tumeenda kwa nyumba tukapata kwanza ni kama ndio alikuwa anafanya ile kitu. Juu tumepata mwanaume na vest. Mimi nikawa amekaa ya one year. Ni watu wamekaa pamoja, ni watu like ni kama washazoeana. Unaona? So mimi ukiwa huko in Saudi Arabia ukifanya kazi yako, yeye ako hapa anapatiana do. Yaani anapatiana nini unaelewa, na unapatiana do.
You can imagine unafanya kazi all that, ulali, unahustlia mtu alafu anakuja kuweka mwanamke mwingine kwa nyumba. Sasa hiyo ndo tunasema inaitwa nini hiyo? What's that? Pesa yako yote, all the savings unamtumia. Lakini ni mwanaume mwenye hata sijui amekaliwa, sijui amerogwa.
Cause huyu mwanamke nikaa amemkalia. For real, kusema tu kweli. Yesterday mwanaume hawezi jiongelelea peke yake because the lady was threatening. Every time ku threaten, ku threaten. Amechukua hadi kisu, amebeba kisu. Anamwambia usiponichagua na kumaliza. You know what will happen. Hata utashindwa kuchagua. That what happened. Aliweza kutupush nje. I think umeweza kuona hapo nyuma the final part. Because some of you mlikuwa mnaulizia, nimewekea hapo mkaiona. So that's what happened. So guys, I'm here and everything, so nitakuwa na update and everything. Na uko ready like or feel kumwacha kabisa ama like unaweza move on? Yeah, ama vipi?
Mi sioni hata tukirudiana.
Usilie, unajua kulia si solution hapa. Sawa? I know in a heart. Sawa? It hurts. Sawa?
Sasa hata utaambiaje mtoto anaga baba?
Najua the thing is hatujajua, we'll solve it, hatajua ukweli. Sawa? Sawa? Sawa Bella? Yeah?
Waende tu wakaoane huko. Acha tu mimi nitapambana na hali yangu kivyangu.
So guys, I don't know on what to do. By the way, jamaa ameweza kuhurt dem vibaya. But we pray like everything itaenda poa. Na we pray like kila kitu itakuwa poa. So guys, stay tuned.